Mwanamke, urembo sio tabia. Bly Accessories inakukaribisha wewe mwanamke udamshi kinomanoma. Hapa unajipatia urembo wa aina mbalimbali kama vile hereni, cheni, bangili aina tofauti tofauti, wallet za kike, clutch bag, mawani, underwear na brazia, bila kusahau na pete. Fika katika ofisi zetu zilizopo Sabasaba jijini Dodoma, au kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0685468180 au tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter ama X na TikTok kwa jina la Bly Accessories. Hapa tunasema ni mwendo wa kudamshi.
Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimekuwemo kwa zaidi ya miaka 50, kwa kuwa natoka sasa hapa. Amina. Sababu ni tatu nimezitaja. Ninaanza la pili, nimetokaje? La pili, nimetokaje? Nilipoyatafakari haya yote kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo, nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimelitumikia kwa zaidi ya miaka 50, kwa kuwa natoka kwa amani. Jamani, nimetoka kwa amani baada ya kuona hayo ambayo nimeyataja matatu huko mbele yatanifikisha pabaya. Kwa nini nifika pabaya huku naona? Na hasa la kwanza, mwenzenu hapa silali na keleketo hata sasa hivi niingie huko ningekuwa sijui na mabawa, niruke tu nipige kelele, Yesu anarudi, Yesu anarudi, jamani, tengenezeni njia zenu. Ndio kiko moyoni mwangu. Maana hata hayo wengine watasimama, yeye ndio anajidai, Mungu tu ndio amesema na yeye. Jamani, mimi sijasema, Mungu hajasema na wewe. Na wewe eleza ambacho Mungu kasema na wewe, mimi naeleza ambacho Mungu kasema na mimi. Kwa kuwa natoka kwa amani bila ugomvi na mtu na wala sijatenda dhambi. Nasema bila ugomvi, waulizeni kamati ya section walipokuja kwenye kikao, kama nilifanya ugomvi watoe ushahidi hapo. Waiteni waulizeni askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini nilipoitwa, kama nilifanya ugomvi au nimeonyesha aina yoyote ya ukaidi au ya kutokuwatii, watoe ushahidi wao. Sina ugomvi na mtu wala sijatenda dhambi. Kama ningekuwa nimetenda dhambi, ningeletewa agenda, mchungaji unatumiwa dhambi hii. Vikao vyote viwili vya section na jimbo nimeulizwa juu ya PCC, kwa nini umeanzisha kanisa? Nikasema sio mimi, nimemruhusu mtoto. Kwa kuwa sijatenda dhambi yoyote wala sijavunja katiba ya TAG. Kuna moja ambalo niliambiwa nimevunja katiba, la kumwombea mchungaji Yohana, kumweka wakfu, consecrate, kwamba umevunja katiba ya TAG, maana anayeombea ni halmashauri kuu na askofu mkuu. Ni kweli, lakini nimejibu hivi, mimi sijamweka wakfu ili awe MTAG, nimemweka wakfu awe PCC. Sijui kama kuna sheria inayozuia kumwombea mtu aende kwenye huduma. Ningemweka wakfu awe TAG, nisingethubutu hiyo. Siwezi kuchukua mamlaka hayo. Na wewe una mamlaka gani? Mimi ni mchungaji, kiongozi wake amekuwa mchungaji wangu msaidizi. Nina haki ya kumwombea anapokwenda kuanza huduma, na wote tunafanya hivyo. Na wachungaji wenzangu ambao wamesimika viongozi wapo, sio mimi tu, na wamesimika viongozi wa makanisa mengine, sio ya TAG.
Kwa hiyo sijavunja katiba, ningemsimika awe TAG. Hapo kwa kweli nilikuwa tayari, hata waangalizi niliwaambia ningepiga magoti hapa mniombee hata kama ni vijana. Kwa hiyo hakuna fungu la katiba nililovunja. Hata hivyo, katika yote niliyoletewa niliuliza kuna tatizo gani la kibiblia, wakasema hamna. Kuna tatizo gani la kikatiba? Hamna. Ni nini? Tunataka tu mafafanuzi. Kwa hiyo kwa kuwa sijakuwa mgomvi, ninaondoka kwa amani, wala sijavunja katiba. Nikaomba uongozi uje ili niweze kukabidhi mali yote ya TAG. Na jamani, unapokuwa kwenye kanisa sio vyote vinakuwa vya TAG, vingine vyangu navitumia, na vyote vya TAG vinajulikana. Wazee wa kanisa ninao na wote ninyi wana majua. Kwa hiyo kama mtu atasema nimeondoka na mali ya TAG, kwa kweli hanitendei haki. Sitafatana naye wala sitamuuliza. Mungu wa mbinguni anajua. Nimekabidhi jengo la kanisa la zamani tulioanzia. Nimekabidhi uwanja mkubwa wa kanisa ule pale ambao tunaita main campus mkubwa, nadhani si chini ya eka 3 na kuendelea. Nimekabidhi shule ya sekondari ambayo tulikuwa tumekamilisha kuijenga, yenye jengo la ofisi na maktaba, jengo la madarasa, jengo la madarasa na maabara 2, jengo la bweni la wasichana na vitanda, jengo la bwalo la chakula, fence ya ukuta wa matofali, gari Land Cruiser ambayo nilikuwa natembea nayo, nilisajili kwa jina la kanisa, nimekabidhi. Vyombo vyote vya muziki nimekabidhi, thamani zote za kanisa nimekabidhi, na akaunti pia nimekabidhi, vyombo vya idara zote WWK nimekabidhi, mpaka vijiko na vikombe walivyokuwa na sahani walizokuwa napikia wamama. Nasema flask, YouTube zote nimeeleza, Benson banners zilizopo nimehesabu zote, nimeandika huku ndani. Kwa nini sijagombana na mtu? Na ninaiheshimu katiba ya kanisa langu la TAG kwamba mali yote inayopatikana kwa kanisa la mahali pamoja ikishaandikwa jina la kanisa ni mali ya kanisa, na mimi siwezi kufanya miandali kubadilisha nini, hapana. Kwa hiyo dunia ielewe, hivyo ndivyo nilivyoondoka. Nimeondoka, hawajaja kunifukuza, nimeondoka ili kukubali kuto kukubaliana, ili nihubiri ujumbe wangu ambao Mungu amenipa kwa uhuru, nisimuudhi mtu. Akinifuata mtu huku nje, huyo basi ni shetani namba 1, tutaonana katika ulimwengu wa roho. Baada ya hapo, kwa moyo safi kabisa na ushukuru uongozi wangu wa TAG ambao tumekuwa nao toka mwaka 68. Nimekuwa chini ya baba yangu na askofu wangu mkuu Emmanuel Lazaro kwa miaka yote kasoro mmoja ambao amekuwa kiongozi. Akaja hayati Profesa Lenuel Mwanisongole miaka 16, na akaja huyu aliyeko Askofu Daktari Barnabas Weston Mtoka Mbali. Na kushukuru sana, na washukuru kwa nafasi mbalimbali nilizoitumikia kanisa langu. Nashukuru kwa ushirikiano wote walionipa nikifanya kazi pamoja Naomba tu kwa kuwa nimeondoka kwa amani, nitendewe haki, nisiseme vitu ambavyo kwenye miniti na kwenye vikao havikuwepo, ili mioyo ya watu isichafuke. Na katika jambo ambalo silitaki ni kuchafua mioyo ya watu, ni kuchafua washirika. Na washukuru sana wasikilizaji wangu wote, watazamaji wangu wote, niombeeni. Nimeamua kuja hapa unavyoona kuanza upya kabisa. Hizi spika hizi sijabeba za TAG, ni zile za kwangu nazozunguka nazo. Hayo unayoona hapa ni mavyuma tumenunua. Napo nimechukua kahera kangu na mke wangu kununua haya mavyuma. Hayo bati unayoliona, mshirika mmoja hapa jana katoa hela, kajitoa mshirika hii. Kwa hiyo nawakaribisha sasa katika dharura. Sasa hii naitangaza kama dharura ya kupeleka uamsho, maana Yesu yuko karibu sana. Kwa hiyo naitangaza dharura ya kulihubiri kanisa duniani ili kanisa lipate taarifa ya haraka ya kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo nawaalika wakereketwa wote tuungane toka sehemu mbalimbali za dunia na wa makanisa mbalimbali anayomcha Bwana, na kukaribisha sasa tuanze kazi Januari 25. Kuanzia Januari wiki ijayo nitatoa ratiba ya mapambano, ni kufa na kupona. Si hesabu yaliyofanyika huko nyuma, naangalia mbele. Huko nyuma Bwana ametunza rekodi, nasikia kama sijafanya kazi. Kilio changu kiko pale pale. Vijana, naomba sasa itikeni ili tuwakabidhi kijiti, maana Yesu karibu anarudi. Na kukaribisha yeyote unayekereketwa, karibu. Sasa leo ni ibada ya kwanza hapa, taratibu zingine zote na mambo mengine nitawajulisha Jumamosi, Jumapili ijayo. Lakini hapa nilipo ni Kinyerezi. Kama mtu anatoka Gongo la Mboto anakwenda Mbezi, hapo katikati ukivuka daraja la Segerea tu kuna kituo cha mafuta cha ATN na ofisi za Ascad Security. Hapo hapo umefika, kituo kinaitwa Mwembeni. Unayetoka Ubungo mjini wapi, vile vile ukitoka Buyuni unateremka kuelekea Majumba Sita, hapo hapo kituo cha ATN. Tuko mkabara hapo, tumeanza kazi mpya kutoka sifuri. Unaona hata hapa hakuna simenti. Ningekuwa na mahela si ningeshamwaga. Ili jengo unaloliona tumejenga siku tatu, kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Wamepiga bati, wamekesha hapa, wameondoka saa 12. Sasa mtu akiona kazi anaweza akasema tulijipanga. Hatujajipanga jamani, ni Mungu tu ametusaidia. Haya mavyuma haya tumesimamisha juzi, sasa watu wamepiga kazi. Sasa ninawakaribisha tena katika saa ya mwisho na matengenezo. Wembe ni ule ule, na sasa ndio kumekucha. Twende, twende, twende. Najua wakereketwa wako wengi Tanzania.